Na mtazamaji popote ulipo, karibu tena kwenye awamu nyingine, taarifa za saa 7 adhuhuri saa za Afrika Mashariki, tukufahamishe ni yapi yamejiri kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Moja kwa moja ni kwamba baraza la magavana limeandaa mkutano maalum kwa lengo la kujadili masuala yanayoathiri serikali za kaunti, hususan usimamizi wa rasilimali katika sekta ya afya na agizo la serikali ya kitaifa kuhusu utekelezaji wa mfumo wa kielektroniki wa e-procurement. Mkutano huu ambao unaongozwa na mwenyekiti wa baraza la magavana Ahmed Abdullahi umewaleta pamoja magavana kutoka kaunti mbalimbali nchini ili kutathmini changamoto zinazokumba sekta ya afya, ukiwemo uhaba wa wafanyakazi, ucheleweshaji wa mishahara na ukosefu wa uratibu kati ya serikali za kaunti na ile ya kitaifa. Kunradhi, hebu tusikilize.
The world over, and I've said this many times, decentralization, devolution has been killed through administrative fiat. And what we're seeing is one administrative fiat after another that claws back devolved functions to the national government, that centralizes it with a lot of threats and intimidation. We've been elected by the people of Kenya. And the Constitution is very clear that sovereignty of the people of Kenya is exercised at two levels, at the county and at the national government. As governors, we are saying no to threats and intimidation. A minister was just appointed to cabinet the other day, threatens he's going to withhold money. Is he above the Constitution of Kenya? People forget that these positions are transient. On e-procurement, Article 6(2) of our Constitution is not inferior to circulars issued by the National Treasury Minister. So he can't threaten us. If he's above the law, we'll know. He cannot threaten us that he's going to withhold money because you've told him the system that he has procured. I don't know where from.
And how much?
And how much, and whether it was still procured through process, is not working. If it's not working, it's not working. And no one can shove it down our throats. You must address the issues you are raising. And you must respect that we are two levels of government and we are both a creation of the Constitution of Kenya. I think that's all I want to say. I'll allow my vice chair to add this.
That's enough.
That's enough. That's not diluted. That's not diluted.
You can say from Kiswahili.
Okay.
Nataka kumshukuru mwenyekiti kwa sababu ya kuchukua msimamo imara na thabiti. I want to just buttress what the chair has just said and Aya, anaweka ama anatia?
Ama anasongesha.
Wamesema, wajua, wanasema ni Waswahili. Anasema ni Waswahili. Shukran. Na kama nilivyosema ni kwamba nataka kumuunga mkono mwenyekiti alivyosema na pia baraza lote la magavana walio mahali hapa kwa sababu ya matatizo ambayo yamezungumziwa, yakiwapo yale yanayohusu wafanyikazi ambao waliajiriwa na serikali kuu, hasa wakati wa janga la COVID ambalo tunaendelea kusumbuka nalo hadi wakati huu. Na kulingana na taratibu na sheria za kikazi, taifa hili lina mambo ya ajabu kwamba kuna watu walioajiriwa na mtu fulani wanafanya katika nyumba ya mwingine na pia mwingine anawalipa. Shida hii tungetaka tuseme kwamba kwanza kwa wafanyikazi wetu wote wa UHC tunawaheshimu. Nyinyi ni watu ambao walitusaidia wakati mambo yalikuwa magumu na mmeendelea kufanya kazi nzuri sana katika kaunti zetu, kwa sababu pia tunaelewa kuna mnalipwa Mishahara iliyo chini kuliko ya wenzenu ambao mnafanya kazi kwa pamoja, lakini tatizo hilo lote limetokana na serikali kuu na wizara kuu. Na tungetaka tuseme tunashangaa kana kwamba waziri mpya aliyeteuliwa hivi majuzi, Mheshimiwa Aden Duale, ataendesha wizara yake kupitia mambo ambayo yanaitwa matamshi ya barabarani, yale ambayo tunasema ni roadside declarations, ambazo kulingana na katiba hazina uzito wowote. Kile kinachoonekana ni kana kwamba anataka tu kuleta vurugu kati ya serikali kuu na serikali za kaunti, hasa katika matamshi yale, kwa sababu kuna taratibu ambazo zinafaa kutumiwa, kuna sheria na mambo ambayo yanaendelea kikatiba na kisheria kulingana na jinsi tunavyobadilisha pengine tunasema terms of reference za wafanyikazi. Kwa hivyo tungetaka tuseme kama mwenyekiti alivyosema, kaunti hazina tatizo lolote na kuwapatieni kugeuzeni jinsi mlivyoajiliwa mkaajiriwa kwa permanent and pensionable, hiyo tuko tayari, lakini tunaomba kwamba fedha zikaweza kuletwa kulingana na kutoka kwa wizara hadi kwetu. Pia ningetaka nizungumzie jambo ambalo ni la e-procurement ambazo kuna taratibu ambazo zimefanywa. Nimemsikia waziri akisema kwamba tayari kuna kaunti mbili ambazo ziko tayari kutumia mpango huo mpya ambao mtambo huo mpya wa e-procurement. Tukinapoangalia kuna matatizo sana hasa, na sijui ni kwa nini Kenya tumependa kupitia mambo haya ya hii sana. Unaona tuko na e-citizen sasa, tuko na e-procurement, pengine tutakuwa na e-voting very soon, na ni vizuri tujiulize shida hizi zinaletwa kwa nini? Serikali kuu na serikali za kaunti zina uwezo wa kuendesha mambo yao bila ya kuwa na ushirikiano wowote, na kwa hivyo tungetaka tuseme kama kaunti sisi hatuna shida na e-procurement, lakini hatutasingiziwa kuitumia kwa sababu haifanyi kazi. Mwisho kabisa tungetaka tuseme tuombe serikali kuu iendelee kuheshimu ugatuzi na katiba kuu ambayo tumeweza iliyopitishwa na Wakenya. Wakenya walizungumza kupitia kuiunda katiba mpya, heri itekelezwe. Juzi tu rais ameweza kusherehekea, kutuongoza katika sherehe ya miaka 15 ya kusherehekea katiba mpya, lakini sherehe hizo hazitakuwa na maana kama hatutaweza kuzingatia katiba ile ambayo tulipitisha. Na basi tuendeleze hivyo, tuseme msimamo wa counties ni kwamba county ni serikali ambazo zina uwezo wa kujiendeleza katika mambo yote. Asanteni.
Yeah, I'll take a few questions. And before I take questions, I want to remind the national government that counties get about 10% of the budget. So let e-procurement first work for the 90% of the budget. Yeah, questions? Yes, sir.
My name is Peter Mburu from Nation Media. My questions are on EGP. Yeah? So I have two questions on the issue of EGP. So first is just an understanding of what has been happening with matters public procurement in counties, because now we are 2 months down the line into the new financial year. So how have counties been functioning? What are the affected services? And what is the budget size that is attached to procurement issues? That is number one. Number two, Treasury last week had said by today, that is Monday, there will be 31 counties whose budget documents would be on the EGP. Has that happened? And what is the progress on that line?
Now, on the implementation of the budget, you reckon that usually the first 3 months of the year are pretty slow, not for any other reason, but because of finalization of DORA and CARA, which is the Division of Revenue Act, the one that splits the money vertically between national and counties, and then CARA, the County Allocation of Revenue Act, which splits horizontally. Because those acts also sometimes change the percentage of money that goes to the assembly vis-a-vis the executive. A lot of counties have now finalized their budget and have taken to the controller. And usually the month of September is a catch-up month to try and spend money so that the quarter doesn't get wasted. These are inherent challenges in the budgeting process. They are not as a result of the executive, because the executive Even after it suggests and proposes its budget to the county assembly, we still have to wait for national processes to be completed. So that's what's happening now. In Kiambu, we've had in this meeting.